Ona nasuasua kupitia kwa 22155. Kwa sasa twende tukaangazia hii taarifa ya timu ya mpira wa vikapu ya Zetech ambayo wakiwa na mkurugenzi wao, mwenyekiti wa klabu ile Moses Maina, pamoja na kocha Sly wa upande wa timu ya kinadada walikwenda katika eneo la Mathare kule na kwenda kutoa msaada kwa vipaji ambavyo viko kule pamoja na wachezaji wa mpira wa vikapu kutoka eneo lile hili, haswa kuhusiana na matatizo yaliyosababishwa na janga la corona. Haya hapa mahojiano yangu na hao jamaa huku. Walionufaika pakubwa na mradi huu wa kuja kusaidiwa kwa chakula pamoja na wasichana pia kupewa zile sodo ni bwana mmoja anaitwa Coach Sly. Yeye hapa ndio anaaminika kwa kukuza vipaji hasa vya mpira wa vikapu kutoka Mathare, na atatuambia mwenyewe amehisi vipi. Bwana Sly, utu huu wewe umeupokea vipi kwa siku ya leo?
Mimi mwenyewe nimeshukuru sana kutoka moyoni mwangu kwa usaidizi huu tumepata kutoka kwa shule kuu ya Zetech, kwa sababu watoto wetu kweli wa kupata chakula imekuwa ni kizungumkuti kwa wakati huu mgumu wa corona. Ila zaidi ya hiyo ni kwamba sisi tunajaribu kusaidia watoto kutoka slums Mathare huku kupata at least kucheza, lakini pia tunawasaidia na kupata scholarships za kusoma katika shule za upili, na tunashukuru sana Zetech kwamba washatuonyesha mwelekeo pia wakimaliza shule za upili pia tayari wanapata kwenda shule kuu katika Zetech pale kupata masomo yao.
Upande wa vipaji nimeona wasichana pia wanafanya vizuri hapa na wavulana. Hebu niambie kulingana wewe unavyofuatilia, ni kina nani zaidi huwa unapata vipaji gani zaidi kutoka hapa, wasichana ama upande wa wavulana?
Kweli ni pande zote wanafanya vizuri, lakini ukiangalia wale tayari vijana watatu tushapeleka Ulaya na kule Marekani, namaanisha kwamba wasichana wana lag behind kidogo, lakini pia nao ndio wametuletea trophies nyingi zaidi. So bado walikuwa wachanga, lakini sasa naona wanakomaa kidogo, na najua hapa mbele pia wao wataenda mbali. Lakini tu katika nchini hapa wasichana pia wamefanya vizuri, pia wamepata scholarships nyingi zaidi ya 30 tayari high school, na tunashukuru Mungu.
Changamoto unazopata upande wa kina dada na upande wa vijana kutoka sehemu hizi ambazo najua ni sehemu watoto wengi hupotea mitaa hii ya changamoto nyingi.
Kwa vijana sana sana ni mihadarati na kupotea mwelekeo kwa mihadarati hizi kama hizo mabangi nini, miraa nini, wanakula sana jaba. Lakini kwa wasichana kitu shida kubwa sana ni kupachikwa mimba mapema, kupotezwa na kupoteza mwelekeo na kuacha shule. Saa hizo ndio shida zenye sana sana ziko, lakini kwa kujumuisha zote ni unajua wanatoka kwa vitongoji duni, so vitu kama chakula wapati, masomo pia school fees nini, vitu kama hizo, na pia health wise kupata kama ni wagonjwa nini na nini, inakuwa ni shida wao kupata matibabu.
Una mwito gani kwa wazazi wa watoto hawa wana spoti hawa ambao wengine wanawazuia kuja viwanjani?
Na waomba sana wakubalie watoto wakuje huku, kwani wakikuja huku wanapata kufundishwa hata life skills, vitu zenye zinasaidia kwa maisha, na pia wanajitoa kwa hizo environment mbaya ya kupata kudeal na kujipata kwa madrugs na kila kitu kama hiyo.
Tuelezee leo mumefika hapa kwa ajili ya shughuli gani?
Siku ya leo tumefika hapa uwanja wa Slam Dunk Mathare kuendeleza uhusiano ambao chuo kikuu chetu kinao na katika kukuza vipaji. Hii academy inakuza vipaji vya watoto wadogo walio shule ya msingi na shule ya upili, na kama chuo kikuu ambapo ndipo hawa watoto wote watainukia, tunaona ni muhimu tutilie mkazo maadili mema, uhusiano mwema, vipaji vilivyo bora katika kucheza basketball, na wakufunzi wetu hukuja kusaidiana na makocha ambao wako hapa kuweza kuwasaidia kukuza vipaji kutoka upande wa chini. Na pia leo tumekuja na kile kidogo ambacho tunaweza kuwasaidia watoto hawa wakati huu wa corona, waweze pia kujistiri kulingana na changamoto ambazo wako nazo siku ya leo.
Wazo hili lilitokea wapi? Mbona mliamua Mathare katika maeneo haya na mmewaletea nini leo?
Wazo hili lilitokana na uhusiano ambao tumekuwa tukikuza na hii academy. Makochi wetu wamekuwa wakitembelea huu uwanja na wakaona kwamba kuna watoto wengi ambao wamejiepusha na mabaya ambayo yako katika jamii na wamekuja hapa kukuza vipaji vyao. Wengi wao wako shule ya upili, shule ya msingi. Naona kwamba kwa wakati huu watoto wengi wanapotea, Lakini hawa wamekubali kuchukua muda wao kuendeleza talanta yao, na hivyo ndivyo tuliwaambia kwamba tunaweza kushirikiana nao ili tuweze kuwasaidia pia kujistiri kimaisha, lakini pia kuwa na mwelekeo mzuri, ambapo tunasemanga samaki mkunje angali mdogo. Tungetaka kuwahimiza kwamba maadili mema ni muhimu sana katika kukuza vipaji, na hivi leo tumeweza kuwaletea chakula, tumeweza kuletea vifaa vya wasichana kujisaidia wakati wa mwezi, ndio pia waweze kuwa na kufurahia masomo yao na michezo wanapoendelea.
Naam, tumeanza kutabasamu upya, tumeanza kupata tena uhai kwa sababu shughuli za michezo zimeanza kurejea viwanjani na huku ndipo tunapofurahia zaidi. Mimi naitwa Ahmed Bahaj nikiripotia Zilzala Viwanjani, na kama kawaida tunamaliza na kupiga mstari chini yake. Zetech, kumbuka ni timu ambayo msimu uliopita upande wa wanakina dada walimaliza nafasi ya 5 katika ligi na timu ya wanaume ilimaliza katika nafasi ya pili, na wanasema walivyojiandaa kwenda msimu ujao, wanakwenda kutafuta mataji. Sho unapiga mstari chini yake kutoka Mathare kule. Haya, hapo jana Jurgen Klopp.